Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo ambayo Mungu wetu umetupa tena neema na nafasi nyingine tukaweze kulitumikia kusudi lako. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru Mungu ambaye umetuatamia usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na imekupendeza asubuhi hii kutupa neema ya pumzi yako ya uhai. Tunakushukuru kwa neema yako ya wokovu. Tunakushukuru kwa neema yako ya uzima. Tunakushukuru Mungu, sisi hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema yako na mkono wako wa nguvu ambao umeuinua kwenye maisha yetu. Hivyo tuna kila sababu ya kulitukuza na kulihimidi jina lako ambalo linatenda mambo makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii. Na mimi ninakushukuru Mungu wa neema yote kwa jinsi ambavyo unatufadhili, kwa jinsi ambavyo unatulinda, kwa jinsi ambavyo unatupigania. Tunakubariki mno Mungu wetu. Umetenda mambo makubwa. Kwa msaada wako sisi tunatenda mambo makuu. Kwa msaada wako sisi tunaruka ukuta. Kwa msaada wako tunawapofusha wale maadui. Kwa msaada wako tunatenda mambo makuu mno. Na ndio maana tuko hivi tulivyo Baba, tukiwa na shukrani tele mbele zako asubuhi ya leo. Bwana wangu na Mungu wangu, majira haya na wakati huu unapoenda kutupa neema ya wasaa mwingine kwenda kusikia neno lako la uzima, Roho Mtakatifu, ninakuomba ukatufunulie akili zetu tukapate kuelewa na maandiko. Na tunakushukuru sana Mungu wa miujiza, wewe ambao unatenda ishara na miujiza kwa namna ya kipekee sana. Tunakushukuru Mungu kwa sababu Ijumaa ya leo tena kuna mtu unaenda kumtendea muujiza. Ijumaa ya leo tena kuna mtu unaenda kumponya. Ijumaa ya leo tena kuna mtu unaenda kumweka huru. Hivyo Mungu, tunatamani kuona muujiza huu ukitimia juu ya mtoto wako huyu, ili sisi twende tukakutukuze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza Mungu aliye hai akubariki sana kuungana pamoja nasi Ijumaa ya leo. Hili ni jambo la baraka sana kuungana pamoja tukaweze kutafuta uso wa Mungu, na moyoni mwangu nimejawa na shauku kubwa ya kuendelea kusonga mbele katika kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukukaribisha mpendwa wangu, tuungane pamoja, twende tukamlingane Bwana. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kuzitumia kama siku tatu za maombi maalum ya weekend, na ninataka nikualike kwa masaa 12 ya leo tena, twende tukapate kutafuta uso wa Mungu kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo itakuwa juu yetu. Na ninamwomba Roho Mtakatifu kwamba kupitia neno hili la kinabii akakuhudumia wewe ambaye una shauku ya kuhudumiwa na yeye. Na tumekuwa tukijifunza pamoja kwa habari ya namna ambavyo Roho Mtakatifu anatamani kujidhihirisha katikati ya wanadamu ambao amewaokoa. Na leo ninataka nikazungumze kipengele kidogo sana kwamba hatuwezi tukaona madhihirisho ya uwepo wa Mungu kama sisi hatutaki kumtafuta yeye. Hatuwezi kuyaona madhihirisho ya uwepo wa Mungu kama sisi hatutaki kumtafuta yeye. Moja ya hazina kubwa sana katika kumtafuta Mungu ni ahadi yake ambayo anasema kwamba ataonekana kwetu. Hii ni hazina muhimu sana ambayo Mungu mwenyewe ameahidi. Ameahidi kwamba tukimtafuta yeye yuko tayari kwenda kuonekana kwenye maisha yetu. Na anazungumza kwa lugha nyepesi kabisa kwenye Zaburi, kwenye Mithali sura 8 mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 6 anazishuhudia mbingu akisema ya kwamba kwa imani Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Biblia zenye tafsiri tofauti zinasema huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni nini, mpendwa wangu? Mungu hawezi kujidhihirisha katikati ya kundi la maombi ambao watu hawataki kumtafuta Mungu. Mungu hawezi kujidhihirisha katikati ya kanisa la mtaa ambalo watu hawataki kutafuta uso wake. Mungu hawezi kujidhihirisha katikati ya kundi la uinjilisti la watu ambao hawataki kumtafuta Mungu. Kama tunataka tumuone Mungu akijidhihirisha kwenye maisha yetu, lazima tuutafute uso wake. Lazima tuutafute uso wake. Tukiutafuta uso wake, ninakuhakikishia kwamba Mungu ataonekana katikati ya maisha yetu. Na kuna ahadi kubwa sana ambayo Mungu ameiahidi. Kuna mafungu mawili ambayo ninataka nikuonyeshe tukatembee kwayo. Fungu la kwanza ni kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4. Kumbukumbu la Torati, Musa anaandika akiwapa ukumbusho wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4. Anawaambia kuanzia mstari wa 25 mpaka ule wa 29. Mstari wa 29 ndio unaotafuta zaidi. Anasema utakapozaa. Haya yalikuwa ni majira ambayo Musa alikuwa anawaonya wana wa Israeli watakapokuwa wameenda kwenye nchi ya Kanani. Anawaambia maneno haya, anawaambia utakapozaa wana na wana wa wana, yani wajukuu, mkisha kuwa katika nchi siku nyingi, mkajiharibu na kufanya sanamu ya kuchonga kwa umbo la kitu chochote, mkafanya ambayo ni maovu machoni pa Bwana Mungu wako na kumtia hasira, na washuhudizia mbingu na nchi hivi leo kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi mwivukiayo Yordani kuimiliki. Hamtafanya siku zenu ziwe nyingi juu yake, ila mtaangamizwa kabisa. Na Bwana atawatawanya kati ya mataifa, nanyi mtasalia watu kidogo hesabu yenu kati ya makabila mtakapopelekwa mbali na Bwana. Na huko mtatumikia miungu, kazi za mikono ya watu, miti na mawe, ambayo hawaoni wala hawasikii, hawali wala hawanusi. Sasa mstari wa 29 anasema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Mpendwa mwana wa Mungu, fungu la pili ambalo ninataka nikupe uthibitisho wa kimbingu ambao Mungu anaahidi kwamba tukimtafuta ataonekana ni kile kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ile ya 15. Ukipata muda isome sura yote ya 15 na ya 16, utakutana na mambo mazuri sana katika historia ya maisha ya wana wa Israeli chini ya mfalme aliyekuwa anaitwa Asa. Mungu alimuinua mfalme huyu kwa ajili ya urejesho, kwa ajili ya matengenezo. Alimuinua mtumishi wa Mungu huyu, wana wa Israeli wakamtafuta Mungu kwa bidii kweli kweli, na walivyomtafuta Mungu alionekana kwao, alionekana kabisa kabisa. Biblia inataja mpaka miaka ambayo Asa alisababisha Israeli ikakaa kwenye utulivu pasipo vita kwa miaka kadhaa. Anazungumza hivi kwenye waraka wa pili, Mambo ya Nyakati ya Pili sura 15. Nitasoma tu mistari miwili, wa kwanza na wa pili. Anasema, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Mpendwa mwana wa Mungu, hii ni ahadi ya Mungu iliyo wazi kabisa kwamba tukimtafuta Mungu yuko tayari kuonekana, tukimwacha yeye pia yuko tayari kutuacha. Sasa nimetangulia kusema kwamba hatutaweza kuona udhihirisho wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu kama hatutautafuta uso wake, kama hatutatafuta uwepo wake uweze kudhihirika kwenye maisha yetu. Unatamani kumwona Mungu akidhihirika kwenye maisha yako? Una kazi ya ziada ya kutafuta uso wa Mungu. Una kazi ya ziada ya kumtafuta Mungu. Sikiliza, Mungu alitutafuta pale msalabani. Aliingia gharama kuiacha enzi, akashuka hapa duniani, akavaa mwili wa kibinadamu. Dhamira yake ilikuwa ni moja tu, Kumtafuta mwanadamu ambaye alikuwa amepotea. Adam na Eva, baba na mababa na bibi zetu wa kiimani, hawa walileteleza ulimwengu kuweza kupotea. Lakini Mungu akashughulika, akafanya kazi ya ziada kushuka kutoka mbinguni kuja kututafuta. Alikuja kututafuta, na kitendo cha Yesu Kristo kufa pale msalabani ilikuwa ni ishara ya namna ambavyo Mungu alikuwa akikamilisha ile kazi ya kututafuta sisi. Sasa tumebaki sisi, kazi yetu tumebaki sisi. Yesu alishamaliza kila kitu. Yeye alisema yote imekwisha, imebaki kazi kwetu. Bwana Yesu anazungumza kwa lugha nyepesi kabisa kwenye kitabu cha Luka sura 11 mstari wa 9 mpaka wa 10, anasema, nami nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Hii ni moja ya ahadi ambayo Bwana Yesu anaiweka wazi sana, namna ambavyo Mungu yuko tayari kuonekana tutapokuwa tumemtafuta kwa nguvu zetu zote, kwa mioyo yetu yote na kwa akili zetu zote. Mungu yuko tayari. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, tunapomtafuta Mungu tunapata uzima. Tunapomtafuta Mungu tunapata uzima. Anatabiri kwa kinywa cha nabii Amosi kwenye sura ile ya 5, Amosi sura ile ya 5, ukisoma ule mstari wa 4 mpaka wa 6, anazungumza maneno ya kinabii, anasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Basi msitafute Betheli, wala msiingie Gilgali, wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani, na Betheli itakuwa ubatili. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katikati ya nyumba, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. Nisikilize mpendwa mwana wa Mungu, Bwana amenituma kwako Ijumaa ya leo. Anataka tuutafute uso wake, anataka uutafute uso wake ili ukaweze kuishi. Kuishi katika maisha ya dhambi haikusaidii ndugu. Kukaa kwenye tope la dhambi haikusaidii ndugu. Kukaa na kuzila na kususa haikusaidii kitu. Unayeangamia ni wewe mwanadamu. Mungu hana kitu cha kupoteza. Mungu hana kitu cha kupoteza, lakini kwa sababu ya upendo wake anataka umtafute ili ukapate kuishi. Ukapate kuishi mpendwa. Unaelewa mpendwa mwana wa Mungu kwamba tunapokula vyakula ambavyo ni dhaifu, vyakula visivyokuwa na vitamini, vyakula visivyokuwa na lishe bora, huwa haviwezi kusababisha mwili wetu kukua vizuri. Na hii huwa inasababisha miili yetu kudhoofika na kupata madhara kadha wa kadha. Sikiliza ndugu, tunaposhindwa kumtafuta Mungu kwenye maisha yetu, ndiyo madhara ambayo huwa yanatokea. Sawa sana mtu anaposhindwa kula chakula kizuri chenye lishe bora, chenye vitamini. Wala ambao wanamtafuta Mungu, sikiliza, watapata kuishi, watapata kunawiri, watapata kukua kiroho, watapata kukua na kukua na kukua na kuendelea kumjua Mungu katika maisha yao. Na yeye ameahidi ya kwamba wote watakaomtafuta watamuona. Ameahidi hivyo ndugu. Sikiliza ndugu, nguvu za Mungu hazina mipaka. Tunapozungumza kwa habari ya Mungu yuko tayari kuwatokea wanadamu, nguvu za Mungu hazina mipaka. Wakati wowote tutakapopiga magoti kumtafuta Mungu, tutakapopiga magoti kumlingana Bwana, Mungu yuko tayari kujidhihirisha. Mungu yuko tayari ndugu kujidhihirisha kwenye maeneo tofauti tofauti, kwenye mazingira tofauti tofauti. Bwana yuko tayari kujidhihirisha ndugu. Bwana yuko tayari kudhihirisha neema na uwezo wake na nguvu zake na miujiza yake kwenye maisha yetu, kama tutamtafuta Bwana kwa nguvu zetu zote, kama tutamtafuta Bwana kwa kumaanisha kabisa. Mungu yuko tayari kwenda kujidhihirisha. Mungu wetu aliye hai yuko tayari kujidhihirisha. Biblia inasema kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili sura ile ya 16 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba macho ya Bwana yako kila mahali, yakizunguka zunguka ulimwenguni mote, akitafuta mioyo ya watu waliojitoa kwake aweze kujidhihirisha kwao. Yamkini kabisa Ijumaa leo wewe ukawa ni mmoja wa wanaume ambao Mungu anataka kukutumia aweze kujidhihirisha katikati ya Ulimwengu. Inawezekana leo Ijumaa leo wewe ni mmoja wa wanawake ambao Mungu anataka kuwatumia ajidhihirishe katikati ya wanadamu. Dunia hii ambayo tunaishi ndugu, ni dunia ambayo imejawa na vitu vingi vinavyomhitaji Mungu kuliko ambavyo vinaweza kuwahitaji wanasiasa, kuliko ambavyo vinaweza kuwahitaji matajiri, kuliko ambavyo vinaweza kuhitaji fedha. Dunia hii inahitaji watu. Kuna watu wana fedha hawawezi kutatua matatizo walio nayo, wanamhitaji Mungu. Kwa hiyo dunia hii inamhitaji Mungu sana. Inawezekana wewe ukawa ni mmoja wa watu ambao Mungu anataka akutumie ajidhihirishe katikati ya wanadamu ambao wanakuzunguka. Mpendwa mwana Mungu, kumtafuta Mungu huwa kuna kufanya wewe au kunatufanya sisi wanadamu tujawe na furaha na mapenzi mema ya Mungu. Furaha ya kweli kwenye maisha, furaha ya kweli kwenye maisha huwa anaitoa Yesu pekee, na huwa inatokea kwenye moyo, kwenye moyo. Tunapokaa katika uwepo wa Mungu, ndugu, lazima tutakuwa na furaha. Lazima tutakuwa na furaha ndugu. Tutakuwa na furaha kuliko kuwa na fedha, kuliko kuwa na mali, kuliko kuwa na kitu chochote kile cha thamani ambacho unaweza ukakiona hapa duniani. Kukaa katika uwepo wa Mungu ni kitu cha thamani sana sana, na kuamua kumtafuta Mungu huwa inatuongoza sisi katika ukombozi na kufunguliwa kwetu. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu hajawahi kuwaacha watu ambao wamemtafuta kwa bidii. Mungu hajawahi kuacha, mpendwa wangu. Mungu hajawahi na hawezi kabisa kuacha watu ambao wameamua kujitoa kumtafuta Mungu. Wala ambao wanamwamini Mungu hawezi akawaacha. Unamwamini Mungu Ijumaa leo, nikutie moyo katika jina Yesu. Bwana amenituma nikwambia kwamba Mungu hawezi kukuacha. Bwana aliye hai, yule mshindi wa msalaba, yule mshindi wa msalaba ambaye anaendelea kutuhimiza kwenda msalabani pake, hawezi akakusahau ndugu, hawezi akakuacha, hawezi akakuabandoni. Mungu hawezi akakuacha ndugu. Biblia inasema katika ile Zaburi ya 9 mstari wa 10, baba na mama wanaweza wakaniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Oh, Bwana Yesu yuko tayari kukukaribisha kwake tena siku nzuri ya Ijumaa leo. Bwana yuko tayari kukukaribisha mpendwa wa Mungu, yuko tayari kukukaribisha tena hata siku ya leo. Anatamani ukaweze kuenjoy uwepo wake, anatamani ukaweze kuenjoy nguvu zake, matendo yake makuu. Nilifundisha hapa tulivyokuwa tukijifunza kwa habari ya namna ambavyo Roho Mtakatifu ana shauku ya kujidhihirisha kwenye maisha yetu. Nilisema ya kwamba mtu yeyote aliyeokoka, moja ya kitu cha thamani sana ambacho atatamani kukiona kwenye maisha yake ni namna ambavyo anaweza akatembea katika uwepo wa Mungu katika maisha yake ya wokovu. Nje ya uwepo wa Mungu katika wokovu, ndugu, maisha yako ya wokovu hayana thamani yoyote ile. Thamani ya maisha yetu ya wokovu ni kutembea na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Ndio maana wakati wowote tutakapopoteza kwa namna yoyote, tutakapopoteza uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, wakati wote inawezekana yamkini tukamhuzunisha Roho Mtakatifu, tukasababisha Roho Mtakatifu akae pembeni nasi. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anatamani sana aturudishe, aturejeshe ili tuweze kufurahia uwepo wake, tufurahie ushirika pamoja na yeye. Maana kitu cha thamani katika maisha yetu baada ya kufutiwa hatia, baada ya kufutiwa ile hati ya mashtaka iliyokuwa inatuhukumu pale msalabani, iliyokuwa inatushtaki pale msalabani mchana na usiku, Yesu Kristo akaifuta ile hatia, ile hati ya mashtaka pale msalabani, akaigongomelea kama mkogo, akaishangiliza pale msalabani. Alivyotufutia ile hati, kitu pekee kilichobaki cha thamani kwenye maisha yetu ni kufurahia uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, ni kufurahia uzoefu wa kutembea na Mungu kwenye maisha yetu. Hiki ndio kitu cha thamani sana ambacho mpendwa mwana wa Mungu tunapaswa kukitafuta siku kwa siku. Tunawezaje tukamtafuta Mungu? Kuna namna nyingi sana ambavyo tunaweza tukamtafuta Mungu. Siwezi nikaingia kwa undani sana, lakini nitakueleza vitu vichache namna ambavyo tunaweza tukamtafuta Mungu. Tunaweza tukaamua kumtafuta Mungu kwa namna ambavyo tunaweza tukakaa kwenye maombi, kwa kumaanisha tukiwa na mipango na mikakati ya kumlingana Bwana kwenye maombi yetu ya kila siku, kama mtu mmoja mmoja, kama makundi ya makanisa nyumbani, kama makundi ya uombaji, kama makundi ya uinjilisti, kama makundi ya makanisa ya mtaa. Tunaweza tukamlingana Bwana kwenye maombi, ikawa ni njia moja muhimu sana ya kutafuta uso wa Mungu. Lakini pia kukaa pamoja katika mafundisho, kukaa pamoja kwenye mafundisho, kwenye makundi yetu madogo madogo, kwenye familia, kwenye kanisa la mtaa, au kama hivi ambavyo umekuwa ukifuatilia mafundisho haya. Hii ni njia pia ni mojawapo muhimu sana ya kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu ili kuweza kuzijenga roho zetu na kuziimarisha zikaendelea kumwamini Mungu, tukiwa tumejengwa katika misingi iliyo Katika Kristo Yesu, lile jiwe kuu la pembeni walilolikataa waashi, lakini limekuwa jiwe kuu la pembeni ambalo kwa mtu yote akijichanganya tu linaweza likamsaga tiki tiki na akaweza kuharibika. Mungu wetu aliye hai, yeye anatamani kutusaidia tukaweze kufurahia uwepo wake kwenye maisha yetu kwa namna ambavyo yeye yuko tayari kujidhihirisha katika maisha yetu ya kila siku. Hapo ndipo tunaweza tukapata furahio la kimbingu kwenye maisha yetu haya ya wokovu na kumwona Mungu akituonekania kwa namna ya kipekee. Mpendwa mwana wa Mungu, Ijumaa ya leo inawezekana kabisa na wewe unatamani kabisa kufurahia uwepo wa Mungu. Nimekuambia hatutaweza kuona udhihirisho wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu kama hatutamtafuta yeye. Kama tunataka kuona udhihirisho wa uwepo wa Mungu, lazima tumtafute Mungu kwa bidii. Tumtafute Mungu kwa bidii kabisa na kumaanisha, maana yeye amesema kwamba anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Tunahitaji sana kuelewa na tuwe wazi roho zetu na macho yetu ya rohoni na masikio yetu ya rohoni kuweza kuhisi uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Kutafuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu ni kuutaka uso wa Mungu kwenye maisha, kutaka kumwona Mungu kwenye kila hatua ya maisha yetu. Ni kama vile ambavyo tunatamani vitu kadha wa kadha kwenye maisha yetu. Tunapotafuta uwepo wake kwenye maisha yetu, maana yake tunajiweka katika hali ya kiroho kumruhusu yeye aishi ndani yetu na nuru yake kuweza kuonekana ndani yetu. Kama hatutakuwa sensitive katika maisha yetu, itatufanya sisi tushindwe kumpata huyu Mungu. Lakini tukiwa sensitive, ndugu yangu, tutaweza kuona uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Nimekuwa mahali fulani nilipata kuuliza kwa habari ya jambo hili. Nilipata kuuliza wangapi wanauona uwepo wa Mungu kwenye kusanyiko. Sio watu wote ambao waliweza kusema kwamba wanauona uwepo wa Mungu. Na hata wengi wao waliweza kudiriki kusema kabisa, mimi sijawahi kuona uwepo wa Mungu, hata siujui uwepo wa Mungu ukoje. Kuna watu walijaribu kusema hivyo wazi wazi kabisa. Pendo mwana wa Mungu, hii ni sayansi ya kiroho ambayo tunapaswa kuitambua. Nadhani hiki ni kitu ambacho huwa kinaniuma sana kwenye maisha yangu, kuona kwamba kuna watu ambao hawajui uwepo wa Mungu ukoje kwenye maisha yao. Hawajui nguvu za Mungu zinapodhihirika huwa zinakuwaje. Of course huwa ninaelewa kila mtu ana namna yake ya tofauti ya kupokea Mungu anaposhuka katikati ya makusanyiko yetu. Lakini ndugu, hakuna kitu kibaya kama watu wakusanyike halafu nguvu za Mungu zisikusanyike katikati ya watu. Oh ndugu, ni kitu kibaya sana. Lakini Biblia inasema, Paulo anasema kwamba ninatamani mnapokusanyika na uwezo wa Bwana unapokusanyika pamoja nanyi, basi na mimi niwepo pamoja nanyi. Mimi ninatamani sana mpendwa mwana wa Mungu kwamba katika makusanyiko yetu ya kila siku, basi tukusanyike pamoja na uweza wa Bwana kwenye maisha yetu. Ninatamani sana jambo hili. Ninatamani sana jambo hili kuliona kwenye makusanyiko yetu ya kila siku, kwenye makundi yetu ya maombi, kwenye makundi yetu ya uinjilisti, kwenye makundi yetu ya makanisa ya mtaa. Ninatamani kuona uwepo wa Mungu ukidhihirika kila wakati tunapokusanyika. Ni matamanio ya moyo wangu hili jambo liwe dhahiri kwenye maisha yangu. Unaweza ukalibeba pamoja nami mpendwa mwana wa Mungu Ijumaa ya leo, tukamwambie Mungu ya kwamba tunatamani kuwa na uzoefu wa uwepo wako kwenye maisha yetu kila siku katika maisha yetu kukutumikia wewe, tunapokuabudu wewe, tunapokuomba wewe, tunapofanya kazi yako Bwana. Tunatamani kuona udhihirisho wa uwepo wako kwenye maisha. Tunatamani tukuone Bwana, tunatamani kukuona Bwana. Lakini asubuhi ya leo ninataka nikaombe nawe mpendwa mwana wa Mungu, na inawezekana wewe unatamani kuona uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, lakini kiuhalisia bado hujampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu ni njia, kweli na uzima. Hakuna mtu anaweza kwenda kwa Baba asipopitia kwa Yesu Kristo. Na mimi ninatamani nikuongoze sala hii ya toba au asubuhi ya leo ukaweze kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utaona udhihirisho wa uwepo wa Mungu ukidhihirika kwenye maisha yako, na utanipa ushuhuda. Namba yangu ni ile ile 0758 443873, 0758 443873. Utanipa matokeo kwa ajili ya jambo hili ambalo ninakuambia. Kama ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kumaanisha kabisa na ukadhamiria kumtafuta Mungu, ninakupa muda mchache tu, utanipa ushuhuda kwamba kweli mchungaji, nimemwona Mungu akinionekania, nimemwona Mungu, nimeuona uwepo wake ukidhihirika kwenye maisha yangu. Mungu hawezi akamwokoa mtu halafu asijidhihirishe kwenye maisha yake. Mtu ambaye hana uzoefu na uwepo wa Mungu anahitaji tu kusaidiwa namna ya kuweza kulijua hili. Ninatamani niombe na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu, unataka kutengeneza na Bwana ili Mungu aendelee kujidhihirisha kwenye maisha yako. Ninataka niombe nawe. Hebu sema, Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia neno lako Bwana. Ninaungama mbele zako uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu subiri nimshukuru Mungu kwa ajili yako Baba. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo. Ninakutukuza Mungu na ninakushukuru kwa ahadi yako hii Bwana, ambayo umeahidi ya kwamba tukiutafuta uso wako Bwana utaonekana kwenye maisha yetu, na unawapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona. Baba, mimi pamoja na mtoto wako huyu tunakuahidi ya kwamba uso wako tutautafuta. Uliposema nasi ya kwamba tuutafute uso wako, mioyo yetu ilikuwa wazi kwako, tukakwambia kwamba Bwana uso wako tutakutafuta. Mwezi huu wa 5 tunapoendelea kusonga mbele kukutumikia wewe, tunakuahidi Bwana kwamba uso wako tutautafuta. Mwaka huu 2023 tunapoendelea kusonga mbele Baba, uso wako tutautafuta. Kuna mambo ambayo tunataka tukuone Bwana kwenye maisha yetu katika mwaka huu. Kuna mambo ambayo Bwana tunataka kukuona katika maisha yetu ya kila siku ya kukutumikia wewe. Kwa hiyo hatutaacha kuutafuta uso wako Bwana. Tunakuahidi Mungu kwamba tutaendelea kuutafuta uso wako. Ninaomba neema yako Baba ikawe pamoja nasi. Ninaomba neema yako ikapate kutufadhili. Ninaomba neema yako Baba ikapate kuwa juu yetu. Wewe ukaendelee kututumia tunapoendelea kuutafuta uso wako. Mungu wa neema yote, uwe pamoja nasi. Mungu wa neema yote, utuonekanie Jehova. Mungu wa neema yote, ukajidhihirishe. Umesema Bwana uko pamoja nasi tukiwa pamoja nawe. Tukikuacha na utatuacha. Tukikutafuta Mungu utaonekana. Baba, ninakuahidi mimi na watoto wako tutakutafuta tena siku ya leo. Tutakutafuta tena katika mwezi huu. Tutakutafuta tena e Bwana. Ninafunga kila mashambulizi ambayo yalikuwa yanazuia watoto wako kuutafuta uso wako. Ninafunga kwa mamlaka ya jina Yesu na ninawaachilia mbele zako Baba. Nguvu yako ikaendelee kuachilia nguvu na uweza na ushawishi na neema kusonga mbele, ili Baba tukaendelee kuutafuta uso wako. Uhimidiwe Mungu wangu na Baba yangu, unayetuwazia mawazo yaliyo mema, unajishughulisha na maisha yetu. Ninakushukuru Mungu mtakatifu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kama nilivyosema, namba zangu ni 0758443873. Mimi ni mtume wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Nipigie simu kwa namba hiyo, tumia ujumbe na Bwana Mungu akubariki.